Bwana. Katika Yoshua 1, Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8. Tutaanzia hapo. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7. Neno linasema, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Haleluya! Biblia inatutaka tuwe mashujaa. Biblia inataka tuwe mashujaa, lakini pia tuwe na mioyo ya uhodari. Ujue huwezi kuwa shujaa kama hauna uhodari ndani yako. Ili uitwe shujaa lazima uwe hodari. Hodari ni mtu jasiri. Unapoamua kulishika neno na kuliishi, lazima uliishi katika hali ya ujasiri, katika hali ya ushujaa. Na ndani ya uhodari kuna imani. Imani inatembea ndani ya hilo neno. Usipomwamini Mungu hauwezi kuona thamani ya kile ambacho unakitengenezea mazingira ya ushujaa. Kuna mahala utapita katika hali ya udhaifu. Kuna mahala utapita katika hali ya changamoto, lakini unapaswa uone ushujaa. Unapaswa ujione kwamba wewe ni shujaa, ujione kuwa wewe ni hodari bila kujali kile unachokipitia. Ndio maana anasema ndani ya hiyo sentensi nyuma yake kuna imani. Ili uone ya kwamba umevuka, ili uone ya kwamba umeweza, ili uone ya kwamba umepona, ili uone ya kwamba hakuna changamoto yoyote ndani yako au mbele yako, lazima uwe na imani. Umwamini Mungu ya kwamba anaweza akakuvusha akakutendea. Mungu hawezi kumtendea mtu ambaye hamwamini. Lazima umwamini mtu kwanza, umwamini Mungu kwanza, ndipo yeye atende. Mungu anafurahishwa na imani yetu. Unapokuwa na imani mbele zake, unaufurahisha moyo wa Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba mtu aliye na imani yenye kusitasita, moyo wake hauna furaha naye. Hivyo kama Mungu anakuwa hana furaha na wewe, hawezi kufanya kile ambacho umekikusudia Mungu akutendee. Mungu anatenda kile ambacho wewe umekiamini kwake. Kadhalika kama ilivyo kwa mwanadamu. Mwanadamu yoyote anafurahia ama anajisikia vizuri kuona ya kwamba mtu anamwamini. Mtu anayeaminiwa anafurahiwa. Mzazi kwa mtoto. Mzazi anakuwa na imani na mtoto yule ambaye akimwambia kitu anafanya. Akimwambia anatenda sawa sawa. Sio tu kutenda. Unajua kila mtu anaweza akafanya, lakini sio sawa sawa. Yule anayetenda sawa sawa katika wale watoto wote katika familia fulani, yule anayetenda sawa sawa ndio atakuwa anaonekana kuwa ni bora. Na mara nyingi imekuwa ikileta hata ukakasi ndani ya familia nyingi. Inaonekana ya kwamba utasikia watoto wengine wamekuwa na kawaida ya kulalamika ya kwamba mama anampendelea mtoto fulani au baba anampendelea mtoto fulani, kila saa anamtuma yeye kila kitu fulani fulani, mbona sisi wengine hatuiti, au mbona sisi wengine hafanyi hivi kwetu? Ni kwa sababu yule mmoja ambaye anaonekana kama anapendelewa ni kwa sababu anafanya sawa sawa na mzazi anavyotaka. Hivi ndivyo katika ufalme. Ndivyo ilivyo katika ufalme. Mungu anafurahia ama anatenda zaidi kwa yule ambaye anatenda sawa sawa kadiri ya neno lake linavyosema. Lakini hapo mbele anaendelea kwa kusema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku.
Haleluya! Ina maana kuna kanuni imetangulia mbele kabla ya kusema yale mengine. Tafakari neno lake mchana na usiku. Katika maisha yako ya kila siku, katika njia zako za kila siku, unatafakari nini? Unamtafakari mwanadamu? Unamtafakari mtu aliyekukwaza katika maisha yako mwaka 2010? Unamtafakari nani? Au unatafakari nini? Njia zako na kile unachokitafakari kimpendeze Mungu. Fanya sawa sawa na neno la Kristo linavyosema. Neno limetuagiza katika upendo. Je, unauishi upendo kama unavyosema? Neno limetutaka tuyaishi matunda ya Roho. Matunda ya Roho ni mengi na yana viambata vyake. Unaishi kama tunda la Roho lilivyo? Tunaambiwa pale ya kwamba usiishi kinyume na makusudi na mapenzi ya Mungu. Tunapouishi ufalme, tunapoishi mapenzi ya Mungu, ndipo hapo Mungu anapofurahishwa na sisi. Hebu tutengeneze katika maisha yetu mazingira ya kufurahisha moyo wa Mungu, ili yeye Mungu aweze kutufurahia siku zote. Katika maisha ukiishi na mtu ambaye hakufurahii, huwa ni changamoto kubwa sana. Hebu fikiria Mungu ambaye tuko naye siku zote, Mungu ambaye yuko na wewe wakati wote, ambaye ameshikilia pumzi yako ya uhai, akisema akasirike yeye leo, kuna mtu atabaki salama? Ukizingatia kwamba hamna ambaye anatenda vile Mungu anavyotaka kila siku. Hatutendi sawa sawa. Kuna wakati tunatenda nusu, kuna wakati tunatenda robo, kuna wakati hatutendi kabisa. Lakini bado Mungu anatuvumilia, anatuchukulia kama watoto tupendwao. Biblia inasema kwamba sisi ni watoto watupendao, yaani tunapendwa. Ujue neno kupendwa sio neno la kawaida, ni neno lenye maneno machache lakini lina uzito mkubwa ndani yake. Mtu akikwambia jamani, mimi nakupenda, yani inabeba kilo, inabeba thamani katika maisha yako, inabeba, yani unaweza kuona kwamba ni kila kitu kwenye maisha, kwa sababu mtu amekwambia mimi nakupenda, nakufurahia, yani kila kitu unachokifanya kwangu mimi nakifurahia, kwa sababu tu umetamkiwa lile neno upendo. Sasa kwa Mungu wetu ni zaidi. Mungu anatupenda, anasema ametupenda mno ajabu, tena alitupenda upeo. Hakuishia hapo, akaona kabisa ndani ya moyo wa mwanadamu kuna kilichopotea. Ndani ya moyo wa mwanadamu kuna kitu ambacho mimi sikioni. Mungu anasema haoni kile ambacho alikikusudia wakati anamuumba mwanadamu. Kuna kitu ambacho alikikusudia ya kwamba anamuumba mwanadamu ili akafanye hivi, akatawale. Ile dhana ya utawala ilipopotea kwa sababu tu ya mwanadamu kukengeuka, bado Mungu hakuishia pale, akasema nenda zako, mimi si nilikuumba nikakutengenezea mazingira, lakini haujafanya. Mungu si mwanadamu, hakumwacha mwanadamu aende zake jinsi alivyo, bado alirudi akatafuta kumrudisha. Leo hii sisi tuko hapa kwa sababu Bwana Mungu aliamua kuirudisha mioyo yetu, aliamua kurudisha kile kilichowekwa ndani yetu alafu kikapotea, akaamua kukirejesha ili kwamba tuweze kuishi tena upya. Akamtoa mwanae wa pekee. Yaani amekupenda wewe, alafu yani nikupende wewe alafu nimtoe mwanangu ambaye nimemzaa kwa uchungu mkubwa. Ni upendo wa ajabu. Akamtoa Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yako na maisha yangu. Leo hii tupo, leo hii tunauishi Ukristo, tunamuishi Bwana, tunaishi penzi la Kristo kwa sababu Mungu alikubali kumwachilia mwanae kwa ajili ya maisha yako na yangu. Haleluya. Nataka ukaone sasa, huu ni moyo wa Mungu, lakini hebu utazame moyo wa mwanadamu jinsi ulivyo. Alafu tutatathmini na kuhitimisha, tujione sisi, je, tunasimama katika kundi gani? Na mwisho wa yote tutakwenda kukataa na kutafuta kusimama katika penzi la kimungu, katika nafasi ya kimungu, katika kumuishia Mungu. Katika kitabu cha Danieli, Danieli sura ya pili. Katika Danieli sura ya pili ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Danieli sura ya pili yote hii ukiusoma inazungumzia habari za ndoto ya mfalme. Mfalme anaota ndoto, anasahau ndoto yake. Lakini katika kusahau hiyo ndoto anakumbuka wapo wenye hekima. Hebu nileteeni. Leteni wenye hekima wote. Wenye hekima wote wa Babeli wanakusanywa ili wakamfungulie mfalme ndoto yake. Tena sio kufungua tu ndoto, sio tafsiri peke yake. Waanze na ndoto kwanza, wamwambie mfalme uliota hivi, bora angekumbuka ndoto. Wenye hekima wote wakashindwa. Lakini bado Mungu alimuinua Danieli.
na wenzie kwa ajili ya utukufu wake. Hapa ndipo tunapoona moyo wa mwanadamu tofauti na moyo wa Mungu. Katika Danieli sura ya 13 ukiangalia, Danieli sura ya 13 anasema, basi ile amri ikatangazwa na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Yaani ameshafikia pointi ya kukaribia kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Ukiendelea mbele utaipata habari kamili. Yaani wameshatafutwa, wameshatangaziwa dau, wameshaambiwa ukifanikiwa kuniambia ndoto na tafsiri yake, zawadi itakayotolewa ni hii. Kwa hiyo kila mmoja anapambana, anaenda kwa mizimu yake, kwa sababu anaposema wenye hekima kulikuwa kuna waganga, kuna wachawi, wanajimu, wasoma nyota, kila aina ya mtu anayetambulikana mwenye hekima. Hekima zile za upande wa pili, hekima zile za kutambua, za kupiga ramli na kufanya nini, zote. Wale wote walipogundua kwamba jamani hapa kuna dau, hakuna aliyekubali kumkumbuka Danieli. Hakuna aliyemtafuta Danieli. Kila mtu alipambana, wakwenda kwenye mibuyu walienda, wakwenda kwenye milima walienda, wakwenda kwenye miamba walienda, lakini bado ndoto ya mfalme haikuletwa na ile miungu yao, ndoto wala tafsiri yake. Lakini ilipofika stage, ilipofika mahali ambapo sasa wamekaribia kuuawa, kwa sababu wameshindwa kulitimiza ile kusudi la mfalme, wameshindwa kumwambia mfalme ndoto yake na tafsiri yake, hapo ndipo wanakumbuka kwamba kuna Danieli na wenzie, jamani kawatafuteni. Umeona moyo wa mwanadamu? Moyo wa mwanadamu hautamani kuona zuri ndani ya mwingine. Kila mtu ana ule ubinafsi, ule umimi ya kwamba hiki kiwe cha kwangu. Ina maana kama wangefanikiwa wasingemkumbuka Danieli, wasingewakumbuka watumishi wa Bwana. Walisimama kwa nafasi yao na miungu yao migeni ambayo haikuweza kutafsiri ndoto, haikuweza kuileta ndoto katika fahamu zao, haikuweza kufanya chochote juu ya ndoto ya mfalme. Hapo ndipo wanapokumbuka kwamba kuna Danieli. Mkono wa Bwana unainuliwa pale ambapo wengine wote wameshindwa. Mkono wa Bwana unainuka kwenye maisha yako pale ambapo hata wewe unajiona kwamba hapa nimeshindwa. Hapo ndipo mkono wa Bwana unasimama. Mkono wa Bwana hausimami mahali ambapo wewe unaweza. Kama unaweza, mkono wa Bwana hauna nafasi. Haleluya. Mkono wa Bwana una nguvu pale ambapo unaona akili zangu sasa hazina matunda. Danieli anatafutwa na wenzie. Anapofika mbele ya mfalme, Danieli hakurudi kwa ujeuri ya kwamba kwa sababu mimi nina Mungu mkubwa. Danieli alirudi kwa Mungu wake. Alimwambia Mungu, akamwambia Bwana, tazama hiki. Alipomuhusisha Mungu, ndipo hapo ile ndoto ilipofunuliwa kwa Danieli. Na hapo ndipo tafsiri na ndoto yake ilipokwenda kwa mfalme. Na zile zawadi na manono ya nchi yote yalimwendea Danieli na wenzie, kwa sababu tu walikuwa wana Mungu. Hivi kwenye maisha yetu sisi tuna nani? Tunajifunza kwa habari ya kwamba una nani katika maisha yako. Hili ndilo somo letu la leo. Una nani katika maisha yako? Haleluya. Una nani kwenye maisha yako? Wewe unamtumainia nani? Unamtegemea nani? Nguzo yako imeegemea kwa nani? Kina Danieli walikuwa wana Mungu. Waliweza kuyafanya mengi kwa sababu walikuwa wana Mungu kwenye maisha yao. Na Mungu alisimama akawategemeza. Na siku zote Mungu analiheshimu jina lake. Hawezi kukubali aaibike. Ukishatamka tu kwamba Bwana nisaidie, Mungu simama na mimi, umeshasema Mungu hawezi kukubali akaaibika. Siku zote Mungu anasimama ili aliheshimu neno lake, aliheshimu jina lake, akuheshimishe. Mungu hafanyi jambo katika hali ya udhaifu. Mungu hafanyi jambo ili ushindwe. Anafanya jambo ili akuone siku zote unashinda. Ni furaha ya Bwana kuona ushindi katika maisha yako. Wanadamu walitamani wamuone Danieli akiwa amekufa. Walitamani wamuone Danieli akiwa anaangamia pamoja na wao. Lakini Mungu hakutaka kumwaibisha Danieli. Na Mungu anapoamua kukutegemeza, Mungu anapoamua kukuheshimisha, hakuheshimishi wewe tu. Anakuheshimisha wewe na wale wote wanaokuzunguka. Anakunyanyua wewe na wote wanaokuzunguka. Anakulinda wewe na wote wanaokuzunguka. Yaani hakuachi peke yako. Kama ni baraka zitakuambata wewe na familia yako na wengine wote. Kama ni laana, basi ujue ni yako wewe na wengine wote. Hivyo ni vyema tutembee katika ile Kumbukumbu la Torati 28 katika kipengele cha baraka, ya kwamba tuliishi neno la Mungu, Tufanye yote ambayo Bwana anatuagiza tuyatende hivi leo, ili kwamba tutembee katika mbaraka wa Kristo. Tutembee katika agizo na neema ya Mungu mwenyewe, ili kwamba Mungu akajitwalia utukufu kupitia sisi. Sisi tuna yeye, hatuna mwingine. Sisi tuna Mungu, hatuna tumaini jingine. Mimi siku zote napenda kusema ya kwamba tumaini langu nimeamua kulimwaga kwa Kristo. Nimeamua kumtumainia Mungu kwa 100%. Hata kama dunia yote itanigeuka, bado Mungu nitamfanya kuwa tumaini langu, kwa sababu nimeamua kumfanya yeye kuwa ndio wa kwangu. Wewe una nani? Hebu tuangalie hapa katika Ayubu sura ya 42 mstari wa kwanza. Ayubu 42 mstari wa kwanza, neno linasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Sikiliza na kusii, nami nitanena. Nitakuuliza neno, nawe niambie. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Haleluya! Ayubu anafika mahali anaona kabisa ya kwamba yote ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yake, bado Mungu ni mkubwa. Yaani alikuwa anasikia ya kwamba Mungu ni mkuu. Alikuwa anasikia kwamba Mungu anaweza. Lakini Ayubu amepita kwenye changamoto nyingi sana, zingine ngumu mpaka za kuteketeza na kuharibu familia yake yote. Kwa jinsi ya kibinadamu ilikuwa inakatisha tamaa, inavunja moyo na kuona kabisa kwamba inawezekana Mungu hayuko pamoja nami. Inawezekana kabisa mtu angerudi akaanza kujikagua ya kwamba kwa nini amenikuta haya. Lakini bado Ayubu alijua kwamba mimi niliye naye ni Mungu. Siwezi kumwacha kwa sababu napita katika hiki. Siwezi kumwacha kwa sababu kuna magumu mbele yangu. Nitaendelea kumshika kwa sababu Mungu yuko upande wangu. Anafika mahali anasema kwamba hakika ninajua. Nilikuwa nasikia, lakini sasa nimejua. Kumbe wewe Mungu upo. Kumbe Mungu unafanya. Kumbe Mungu unatenda. Utakalosema ndilo nitakaloliishi. Kumbuka Ayubu wengi waliinuka juu yake. Ayubu wengi walimkatisha tamaa, na wengine walimsema vibaya, na wengi walikuwa ni wa karibu yake. Hayumkini mke. Kumbuka mke ni mtu wa karibu kuliko mtu yoyote, lakini naye alifika mahala akamsema Ayubu vibaya, akamsema Ayubu vinginevyo, ili kwamba tu amkufuru Mungu wake. Lakini Ayubu hakufanya hivyo kwa sababu alikuwa ana Mungu kwenye maisha yake. Ukiwa na Mungu kwenye maisha yako, haitajalisha nini kinakuja mbele yako. Haitajalisha unatembea katika kitu gani. Hebu ione thamani ya Mungu kwenye maisha yako, ili kwamba thamani ya Mungu ikawe kubwa sana ndani yako. Thamani ya Mungu ikiwa kubwa, hakuna kitakachokuja mbele yako kitakachochukua nafasi ya Mungu. Hebu mwache Mungu abaki kwenye nafasi yake. Mwache Mungu ajitwalie utukufu wake. Usiugawanye utukufu. Ya kwamba isingekuwa Mariam, mimi nisingeishi. Isingekuwa Ramadhani, mimi nisingeishi. Isingekuwa Mangi dukani kunikopesha vyakula kila siku mwisho wa mwezi nakwenda kumlipa, nisingeishi. Kweli Mangi amebeba maisha yako. Thamani ya maisha yako iko kwa Mungu mwenyewe. Muone Mungu kwa ndio mwenye hatima yako. Ya kwamba isingekuwa daktari fulani bingwa kunisaidia, nisingepona. Hapana, hata Ayubu kuna watu walimsaidia. Kuna wataalamu walibeba hata mizizi na majani na miti wakaenda wakatibu mapele yake, lakini bado hayakupona. Lakini Ayubu wangeweza kufanya hivyo, lakini Ayubu aliendelea kusimama, akamshika Mungu. Alikaa katika hali ya madhaifu kwa muda mrefu. Kumbuka kitendo cha Ayubu kupotelewa na watoto, kupotelewa na kila kitu ndani ya familia yake, ilikuwa ni mchakato. Haikwenda tu siku moja pap. Kila siku taarifa mpya ilikuwa inaingia, tena taarifa mbaya. Wa kwanza anakuja anasema, mimi tu nimebaki kukuletea habari, wengine wote wamekufa. Mimi tu kukuletea. Ina maana walikuwa wanakwenda wanateketea kila siku. Ayubu alifika mahali alikuwa peke yake kama mtu aliye kisiwani. Hana watoto, Familia yake imepotea, lakini bado alifika mahali akasema, Mungu, ninachojua nitakushika wewe na sitakutenda dhambi. Na hata watu walipomwijia kuambia kwamba wewe haiwezekani, umemkosea Mungu, umetenda dhambi, haiwezekani, alisema mimi ninachojua Mungu wangu ninaye, sijamkosea. Alisimama kwenye neno lake, lakini mwisho wa yote Bwana alijidhihirisha. Alirejeshewa vyote zaidi ya vile vya kwanza. Lakini kumbuka, haikuwa rahisi kwa sababu alikuwa ana Mungu. Una nani kwenye maisha yako? Ni nini unachokitumainia? Ni hiyo elimu yako? Ni hiyo kazi yako? Ni chochote ulicho nacho? Au ni kitu gani? Ni hayo, yani chochote ulicho nacho ndio kimekuwa na thamani kwenye maisha kuliko Mungu? Hebu rudi kwa Bwana. Simama kwenye nafasi ya kiungu. Ione thamani ya Mungu, muone Mungu kwamba yeye ni tumaini lako. Usione kwamba unacho cha kutegemea zaidi ya Mungu. Na ukimpeleka Mungu nafasi ya pili ama ya tatu, yeye atakaa pembeni. Mungu siku zote anapenda akae juu. Yaani awe juu, vingine vifuate. Kwa sababu siku zote yuko juu. Yeye ndio mwanzilishi na ndio muumbaji wa vyote. Hivyo unavyovitumainia pamoja na wewe mwenyewe. Ukimpa nafasi ya kwanza Mungu, yeye atasimama kwa ajili yako. Ukimpa nafasi ya kwanza Mungu, atasimama kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya afya yako. Mwanadamu anakuwa jeuri, anaweza akasema vyovyote, akafanya vyovyote, kwa sababu tu anajiona ana pumzi, anatembea, ana nguvu, anatembea. Mwana wa Mungu, jenga utamaduni wa kuangalia wale ambao wamepita katika magumu. Jenga utamaduni wa kwenda hata hospitali. Jenga utamaduni wa kwenda hata kwenye vituo vya watoto yatima. Angalia magumu na machungu anayoyapitia. Utaelewa thamani ya Mungu kwenye maisha yako. Angalia kile ambacho wewe unacho, afu ukioni thamani yake, afu tafuta yule ambaye hana. Utaelewa thamani ya Mungu kwenye maisha yako. Utamjua Mungu ni nani kwenye maisha yako. Hebu mfanye Mungu kuwa tumaini. Ukifanya Mungu kuwa tumaini lako, hakuna kitakachosimama nyuma yako. Chochote kitakachokuja mbele yako utamtanguliza yeye, kwa sababu yeye anayo hatima juu ya maisha yako. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Amen. Tuangalie katika Zaburi 128. Zaburi 128 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno linasema, heri mtu yule amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa vyumba vyako, nyumba yako. Wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao. Amani ikae na Israeli. Haleluya. Ukiamua kumcha Bwana, ujue umepanda mbegu. Ukiamua kumcha Bwana, hiyo ni mbegu. Biblia inasema ya kwamba utakwenda kuona mpaka wana wa wanao. Haya ni mavuno. Hivi unapanda mbegu gani ili kwamba ukaivune baadaye? Panda kilicho bora. Biblia inasema ana heri yule amchaye Bwana. Chochote unachokipanda kwa ajili ya Bwana kinakutengenezea heri katika maisha yako. Usifanye kitu cha kimungu katika hali ya unyonge. Usifanye kitu cha kimungu katika hali ya udhaifu. Wala usifanye kwa kushurutishwa. Jambo lolote likishakuwa la kimungu, fanya kwa bidii. Bidii ndio itakayokuokoa wewe na kizazi chako. Unaweza ukasema ya kwamba mtumishi anaongea kwa habari ya watoto, mimi mbona sina watoto? Kumbuka ya kwamba kila mmoja Mungu amemtengenezea mbaraka wake.
Watoto wapo katika viuno vyenu na katika matumbo yenu, wengine mtawabeba kwa neema ya Kristo kwa wakati wake. Kile wakati huo utakapofika, kumbuka kwamba ile hali ya kumcha Bwana ambayo umetembea nayo siku zote za maisha yako itakwenda kukutengenezea heri katika maisha yako ya baadaye, kwako wewe na kizazi chako. Haishi kwako, inakwenda mpaka kwenye kizazi chako. Hebu fikiria inaumiza kiasi gani. Wewe umefanikiwa sana, ama unaona mtu ambaye amefanikiwa sana, alafu unakuta watoto wake mmoja mvuta bangi, mwingine changudoa yuko kule Sinza, mwingine mvuta sijui wa namna gani, yani hawasomeki. Unajisikiaje kama mzazi? Ama wale ambao mmepata kuwaona, unadhani wanajisikiaje? Inaumiza. Lakini katika neno la Mungu linatuambia kwamba una heri wewe unayemcha Bwana, kwa sababu hata kama haitakuwa kwako, itakwenda kwa kizazi chako. Haiko kwa kizazi chako, itakwenda kwa wazazi wako. Haiko kwa wazazi wako, itakwenda kwa ndugu zako. Ujue huu ni mtandao. Masuala ya kifamilia ni mtandao. Unapotoka hapa wewe ukawa na mtoto sio baba mkubwa, mdogo, shangazi, huu wote ni mtandao wa kifamilia. Sasa hata kama mmoja ndani ya familia yako akaguswa na changamoto yoyote, tayari na kuathiri hata wewe. Lakini unapotembea katika heri ya kimungu ni mbaraka. Hivyo tutembee katika heri ya kimungu, tuliishi neno la Mungu, tutimize makusudi ya Mungu, tuzishike sheria za Mungu. Sheria ya Mungu inatutaka tufanye yote ambayo anatutaka tuyatende. Sheria ya Mungu ni kutenda vile anavyotaka yeye. Sheria ya kimungu ni kutembea katika pendo la Kristo, pendo la kimungu ambalo limeachiliwa katika maisha yetu, tukaliishi. Hakuna namna ya kukwepa hiyo sentensi. Kuna wakati wanatamani nisizungumzie kabisa, lakini kila napokwenda nakutana na hili andiko, pendo la Kristo. Hivyo tuliishi kwa sababu ni agizo na ni amri. Hatuna namna ya kulikwepa. Haleluya. Ukiona ya kwamba ndani yako unafanya kitu cha kimungu kana kwamba unafanya kwa mwanadamu, acha. Ukiona unafanya jambo kwa ajili yangu mimi, au mimi nikikuagiza kwa jina langu mimi, kwa majina yangu mimi ya kusomea, kwa majina yangu mimi ya kuitwa, nikakwambia fanya hivi, ukaona hapana, hiki nakifanya cha kwake, kiache. Lakini ikifika mahala ukasema mtumishi amesema tufanye hivi kwa ajili ya ufalme, fanya, kwa sababu hilo ni la kimungu, sio la kwangu. Lolote unalolifanya kwa ajili ya Kristo, fanya kwa bidii zote. Usifanye jambo kama unamfanyia mwanadamu, hata kama ni mwanadamu amesema. Kumbuka mwanadamu ni mwakilishi, awe askofu, awe mchungaji, awe aposto, awe kwa majina yake ya cheo chake. Akishasimama juu ya madhabahu, akishasimama katika ofisi ya kitumishi, akasema tufanye 1 2 3 kwa ajili ya ufalme, mwana wa Mungu usisite. Kwa sababu kumbuka, baraka zako ziko ndani ya kinywa chake. Baraka zako ziko ndani ya kinywa cha mtumishi wa Mungu. Haijalishi muonekano, haijalishi status anavyoonekana, haijalishi ana wadhifa gani wa kumtazama, maadam ni mtumishi wa Mungu, fanya, kwa sababu baraka zako zimefungamanishwa katika kinywa cha mtumishi wa Mungu. Mkumbuke Eli, mkumbuke Hana. Eli alipotamka juu ya Hana ilikuwa kwa sababu baraka zake zilifungamanishwa ndani ya kinywa cha mtumishi wa Mungu. Aliomba kwa muda mrefu, alimlilia Mungu sana. Biblia inasema kwamba Hana alikuwa analia kwa ajili ya kupata mtoto kwa muda mrefu, na mara nyingi alikuwa akishinda kanisani, akishinda madhabahuni, akimlilia Mungu, naomba ukaseme hiki, Mungu naomba ukanifungue tumbo, Mungu naomba ukanipe mtoto. Amelia sana, ameomba kwa bidii zote, lakini hakupata. Siku moja mtumishi wa Mungu alipotamka neno katika kinywa chake, katika hali ya kawaida sana, lakini kwa sababu ni Mungu anaishi ndani ya mtumishi, kwa sababu Mungu amemfanya kuwa wakili wa neno lake, alipotamka ilikuwa. Tusipuuze maneno ya watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akisema neno juu ya kazi ya kimungu, hebu ifanye kwa bidii zote, kwa sababu hapo ndipo penye baraka zako. Tunaomba tuishike amri ya Bwana, tutii maagizo ya Kristo. Lakini unafikiri maagizo hayo ni nani anayeyatoa? Mungu hashuki kutoka mbinguni kuleta maagizo yake, anatumia watumishi wake. Mtumishi akisema acha, acha. Akisema tenda, tenda, kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya neema ya Kristo fanya. Haleluya! Mungu ni mwaminifu sana, na siku zote anatenda pale ambapo mwanadamu amemwamini. Mwanadamu anayemwamini Mungu siku zote anavushwa. Utavuka, utakwenda mahali, mwana wa Mungu, hautabakia pale, utakwenda kwenye hatua nyingine na ngazi nyingine, kwa sababu umeamua kumtumainia Mungu. Umeamua kumfanya Mungu kuwa tumaini lako. Umeamua kumfanya Mungu kuwa kimbilio lako. Una nani kwenye maisha yako?
Katika Zaburi ya 133 mstari wa kwanza, mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 133 mstari wa kwanza na wa pili, neno linasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Haleluya. Katika kutimiza makusudi na mapenzi ya Bwana inahitajika umoja. Hakuna jambo lolote la kimungu ambalo litafanyika ndani ya hema ya Kristo, ndani ya kanisa, katika hali ya msambao. Umoja unahitajika ili kuimarisha kazi ya Bwana. Wana wa Mungu, tushikamane katika kuitenda kazi yake. Ni neno la Kristo, ni agizo. Tumeambiwa tufanye katika umoja. Biblia inasema ni jinsi gani inavyopendeza ndugu wakikaa pamoja. Wakikaa pamoja. Jamani, hamwezi kukaa kwa umoja kama hakuna pendo. Pendo linaungamanisha, pendo linashikamanisha. Ndio maana inafika mahala kijana na binti wanapendana mpaka wanafika mahali wanaoana, kwa sababu kuna upendo hapo katikati. Upendo unaungamanisha, unashikamanisha, unakwenda mbali. Penzi la Kristo linakwenda zaidi ya penzi la mwanadamu. Penzi la Kristo linatuungamanisha na kutufanya tuwe wamoja, kwa sababu damu yake imeturudisha na kutufanya kuwa kitu kimoja. Damu ya Kristo iliyomwagika imetengeneza undugu wa zaidi ya undugu wa kianadamu. Undugu wa mwanadamu unaweza ukafika mahali hata usisalimiane na ndugu yako. Unaweza ukafika mahali ni ndugu wa damu, tena ametoka umetoka, lakini bado mnaweza mkanuniana, mkakasirikiana kabisa, mkatupiana maneno ya ukali, ndugu, lakini sio ndugu katika Kristo. Na wewe ukiwa ni ndugu katika Kristo, hata kama ndugu yako atafanya hayo, bado utarudisha moyo, utamrudisha kwenye mstari wa kimungu, kwa sababu wewe umeachiliwa kitu cha tofauti. Una neema ya ziada, karama na vipawa vimeachiliwa ndani yako, hauwezi kufanana na mtu mwingine. Ile hali ya kawaida inakuwa haipo. Unakuwa unapenda pasipokuwa na sababu. Pendo lako unakuwa unatembea kwenye pendo la agape, lile pendo lisilo na sababu. Sikupendi kwa sababu unanipaga, labda unaniletea soda. Sikupendi kwa sababu unanipaga nguo. Sikupendi kwa sababu labda unanipaga chakula. Nakupenda tu kwa sababu penzi la Kristo limetungamanisha na limetufanya tuwe wamoja. Nakupenda tu jinsi ulivyo, nakupendaga tu hivyo. Hivyo ndivyo penzi la Kristo linavyotakiwa kuwa. Tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kushikamana, tufanye kazi kwa pamoja. Haya yote nayasema kwa ajili ya ufalme, ili kwamba ufalme uende, ili kazi ya Mungu iende mbali, lazima tuwe wamoja. Ni mara nyingi wanapenda kusema hiki kitu, lakini acha na leo nikiseme ya kwamba hakuna jeshi ambalo linapokea ushindi, hakuna jeshi ambalo linapigana vita likashinda likiwa limetengana. Mwingine akisema njoo njoo, piga kule kushoto, kushoto anaenda kulia. Huku adui yuko huku. Anasema piga wewe. Ah, we huyu huku. Si upige wewe, kwani lazima na mimi nipige? Tayari hilo jeshi linashindwa. Hakunaga kushinda kama hakuna umoja. Wana Mungu, tusikubali kutengana katika Kristo. Tukiamua kufanya kazi ya Mungu ya mahali hapa, na ili kwamba kazi iweze kwenda, lazima tuwe wamoja. Tukiwa tuna sauti mbili na matendo mawili mawili katika kazi hii moja, haitakwenda. Tufanye uinjilisti, tualike watu, tuweke mabango, tuchukue vipeperushi, lakini kama humu ndani hatutashikamana, hatuwezi kwenda mahali. Lazima tuwe kitu kimoja. Tushikamane, tuunganishe imani zetu. Tunaposema tunaomba kwa ajili ya Kristo, tunaomba kwa ajili ya kazi, wote tuwe sauti moja. Tukisema sasa tunakwenda tunafanya hiki, iwe katika umoja. Hakuna ushindi nje ya umoja. Tusikubali kutenganisha imani zetu, wala tusikubali kutengana hata katika uhalisia, maadam tunapambana juu ya kazi hii. Hii kazi inahitaji umoja. Kama jinsi kazi inavyohitaji umoja, hata katika maisha yetu ya kila siku tunahitaji umoja. Umoja wa Kristo katika utendaji wetu. Umoja ndio utakao tupeleka kwenye hatua nyingine. Umoja ndio utakao tuwezesha kuvuka. Umoja ndio utakao tuwezesha kufanya. Hatuweza kufanya nje ya umoja. Unaambiwa kwamba ukitaka kwenda mbali, nenda tu peke yako. Lakini ukitaka kufanya katika ubora, fanya katika umoja. Unajua unaweza kufanya kitu kidogo, labda cha hapa mpaka pale, lakini kwa ufanisi mkubwa. Lakini ukiamua kufanya tu, mimi nitafanya hapa mpaka kule, unachukua tu unaparua parua, utakwenda ndio, lakini nje hautakuwa katika ufanisi. Hebu tufanye vitu ambavyo vinakwenda katika ufanisi mkubwa.
Kazi ya Mungu haitaki kufanyika kizembe. Jambo la kimungu halitaki kufanyika kizembe, linatakiwa lifanyike kwa ufanisi mkubwa, katika ubora wa hali ya juu. Mungu atupe neema. Cha kwanza tumuone kwamba yeye ni kila kitu kwetu. Tusijiaminishe katika kile ambacho tunacho katika mikono yetu. Kile ambacho unakiona kwamba wewe ndio msaada kwako, mfanye yeye kuwa ni tumaini lako. Biblia inasema amelaaniwa yeye amtumainiaye mwanadamu na kumfanya yeye kuwa tumaini lake. Kwa nini tutembee katika laana? Kwa nini tusimwamini Mungu? Kwa nini tusiishi katika ushindi? Kwa nini tusiishi katika kuweza? Kwa nini tusimfanye Mungu kuwa tumaini letu? Yaani kumtumaini kwamba Mungu ninakuamini, ninakutumainia. Yaani kusema tu hivyo, afu tukaona ushindi wa Mungu. Mimi nafikiri hiyo ni njia njema zaidi. Kushinda kwa kutumia imani na vinywa vyetu. Kile tunachokitamka kikaambatane na mioyo yetu. Mioyo isitamke hivi wakati akili zetu zinajua kwamba kuna hiki. Kile unachokitamka katika moyo wako kikawe halisi katika maisha yako ya utendaji. Tukatende kile tunachokiamini. Unajua kuna mtu anaweza akakwambia mimi nakupenda, lakini moyoni anasema lione. Mwingine anakuambia lakini yani wewe umependeza. Ukigeuka utasikia mwangalie vinywele vyake. Sasa vile ndo kachana nini? Unaona eh? Yaani ni halisi. Naongea kitu ambacho ni halisi kipo. Mtu anachokisema sicho anachokimaanisha ndani. Inapokuja kwa habari ya ujenzi wa ufalme, inapokuja kwa habari ya uhalisia wa maisha ya Ukristo, kama unasema hii ni nyekundu, iwe nyekundu. Usiseme hii ni nyekundu nyekundu. No, maanisha unachokisema. Hiki hakijakaa sawa, sema hiki hakijakaa sawa. Mnajenga, mnazungumza, mnasonga mbele. Hapa hapana, hii speaker ilitakiwa isafishwe hapa. Wewe umeona hii ni safi, mwingine hajaona safi. Usiseme sasa ndo kafuta nini? Si angeacha. Umeona haijakaa sawa, kaa chini na yule ambaye umeona hiki amefuta haijatakata. Usitoke hapa ukaenda upande wa pili ukasema alifuta nini sasa pale. Katika ufalme inatakiwa tuwe sauti moja na kusiwe na maneno mawili mawili. Maneno mawili yanabomoa. Neno moja kwa mlengwa mmoja, neno moja kwa muhusika inajenga. Tutakwenda mbali. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Umemwona ndugu yako amekosea, mwambie. Hapa lakini hivyo ndivyo maisha yanavyokwenda. Unajua hata katika maisha ya kawaida bila kupata maisha, yani kuwa na muda wa tathmini, kuwa na muda wa kuzungumza mara kwa mara. Hii ipo hata katika maisha ya ndoa, maisha ya familia, maisha ya kila siku. Tujenge utamaduni wa kuwa na tathmini kwenye maisha yetu ya kila siku. Kaa chini ya kwamba katika wiki hii lakini kuna siku ulinikwaza. Sijui mnaimba praise, sijui mnafanya nini, mnafanya usafi. Kitu chochote kikishahusisha mtu zaidi ya mmoja, tofauti hazikosekani. Sasa kama tofauti hazikosekani, jengeni utamaduni wa kukaa chini kuzungumza tofauti zenu. Hiyo inajenga sana. Lakini mkikaa tu kila siku mnakuwa na manunguniko mioyoni mwenu, mnasononeka, huyu kapiga deki hivi unaona mbona mimi simuelewi, kila siku ana hivyo. Tayari inaleta mpasuko. Tusikubali adui akaweka mpasuko kwa vitu vidogo vidogo. Jenga utamaduni wa kufanya tathmini za mara kwa mara. Kama ni katika vikundi, yani katika swala la taasisi. Unaomba taasisi ni mkusanyiko wa watu zaidi ya mmoja. Ina maana hata mkiwa wawili ni taasisi. Ndio maana hata ndoa inaitwa taasisi. Ni watu wawili tu lakini taasisi. Taasisi sio mpaka iwe na watu wengi wamejaa. Yaani kisha kwa tu mtu zaidi ya mmoja ni taasisi. Na kama ni taasisi ina maana lazima kuna nyakati mkae mfanye vitu ambavyo vinajenga. Natamani, ni kiu yangu ya kwamba tufike mahala tukaujenge ufalme, twende mahali tupige hatua katika upendo wa kweli. Ujue kuna msemo mmoja anakuambia wale wanaogombana ndio wanaopatana. Simaanishi ugomvi. Ya kwamba pale kunapokuwa na tofauti ndipo hapo mkikubali kuzimaliza tofauti zenu ndipo hapo uimara wa mahusiano unapojengeka. Ndani ya kanisa tusikubali kuwa na tofauti. Ndani ya kanisa kama tunataka kwenda mahali tusikubali kuwa na tofauti. Mungu atupe neema. Tushikamane, tukalishi lile neno la Zaburi 133. Tazama ni jinsi gani inavyopendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Jamani, hakunaga umoja kama hakuna upendo. Mungu atupe neema. Haleluya. Mungu atupe neema.
Nataka nimalizie hapa katika Zaburi. Sorry. Katika Zaburi sura ya 81 mstari wa 7. Zaburi sura ya 81 mstari wa 7, neno linasema, katika shida yangu uliniita nikakuokoa, nalikuitika katika sitara ya radi, nalikujaribu penye maji ya Meriba. Haleluya. Katika shida yangu uliniita nikakuokoa, nalikuitika katika sitara ya radi, nalikujaribu penye maji ya Meriba. Haleluya. Katika shida yako unamuita nani? Katika shida yako unamkimbilia nani? Maji ya Meriba huku nyuma yalikuwa yanazungumziwa kama maji ambayo yalikuwa ni machungu. Unapitia magumu na machungu kiasi gani na unamuita nani? Likikupata tu la kukupata, unakimbilia kwa mjomba, kwa shangazi, kwa mama mdogo, kwa rafiki, au unakwenda kwa nani? Wewe unaye nani kwenye maisha yako? Usikimbilie kwa mwanadamu. Katika shida yako mwite Bwana. Yaani wa kwanza awe Bwana, afu Bwana atakuongoza uende kwa nani. Inawezekana kabisa Mungu ameamua kutumia mtu, lakini mtu huyo lazima umwendee kwa maongozi ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Ukienenda kwa akili zako itakuwa umemfanya yeye kuwa tumaini lako. Lakini katika shida yako ukimuita Bwana, yeye hawezi kukuacha. Kila ukiita yeye anakuitikia. Kila ukiita anakuitikia. Ujue mtoto ambaye sio wako akikuita mara ya kwanza, mama mama, utaitika eh? Mama, mara pili be, mara tatu mama, utasikia he, jamani, atapaka na mama yake. Utakuta wale watu wana vijimaneno fulani vya design hiyo. Yaani anaitwa kila saa mama, kila saa mama. Lakini mtoto aliye wa kwako hata akiita mama mara 20, unaweza kumwambia tu, lakini kwa upendo. Jamani na wewe kila saa mama tu. Umeona hiyo tofauti? Ile mama ya kwanza na hii mama ya pili na jibu la mama ya pili. Kama jamani, yani kila saa mama, haya sema basi. Yaani unaona sasa upendo umejaa ndani ya mama kwa mtoto. Lakini yule ambaye sio wa kwako akiita, mama, hiki na hiki, yaani unaweza kuona kero, jamani kaka toto nako. Mtu anaona kero. Kwa nini sio wa kwako? Sasa sisi tunaye baba, tunaye mzazi ambaye ni baba yetu Mungu mwenyewe. Jamani, ita baba hata mara 10. Ita baba hata mara 20 ndani ya saa moja. Wala achoki. Kwanza anakufurahia, tafuta kelele zako zinakuwa raha tu masikioni mwake. Ujue kelele za mtoto, hasa nazungumzia mdogo yule. Vile vidogodogo vile. Sisi ni watoto. Kama umekuwa mwenzangu mbele za Bwana, Mungu akubariki. Lakini mimi bado ni mdogo. Nanyonya kabisa kwa Mungu wangu. Unajua kwa Mungu hutakiwi uwe mkubwa. Biblia inapendezwa na mtu ambaye ni mtoto mbele za Bwana. Ukiwa mtoto mbele za Bwana, unaweza kufanya chochote. Unaweza kumtumainia Mungu kwa 100% kwa sababu umeamua kuwa mtoto. Lakini ukiamua kuwa mkubwa utajitegemea. Mtu mzima siku zote anajitegemea. Mtu mzima anaweza akasema vyovyote, akafanya lolote, hata kwa mzazi. Anaweza taka mjibu mzazi jibu moja baya. Sikakuwa naye ana uhuru wa kuongea, akajibu anavyotaka. Lakini ukiwa mtoto hauwezi kumjibu mzazi vyovyote. Mtoto siku zote ana gavana kwenye midomo yake. Utasikia mama au baba, samahani nilikuwa, yani kuna kaunyenyekevu ndani ya mtoto. Tupo. Tusikubali kuwa watu wazima mbele za baba yetu. Sauti ya kwako mbele za Mungu inamfurahishaga tu masikioni mwake. Mungu anafurahia kusikia sauti yako mbele zake. Uhitaji gani ulionao? Hata kama wewe kwako unauona ni wa kipumbavu, Mungu yuko tayari kukusikiliza. Hata kama unauona huo uhitaji unaopeleka mbele za baba hauna maana, yeye bado anakubebea maana. Anakusikiliza na aniona kwa hii ni maana. Mtu aliyesoma saikolojia ya watoto anaweza kanielewa zaidi. Unaambiwa katika saikolojia ya mtoto, mtoto anapokuja kwako, labda ni mwalimu shuleni, nachukulia mfano wa package ya watoto wengi, ambako mwalimu mmoja ana watoto zaidi ya 30 wamekaa hapo wanamzunguka. Na kwa shule zetu watoto 200, mwalimu huyu mmoja, wote wasikilize. Kila mmoja aje. Wale wadogo nazungumzia. Kila mtoto atakuja, mwalimu, mimi, mwalimu, Mariam kanipiga. Umsikilize. Hujamaliza kumsikiliza huyo Mariam kanipiga, anakuja mwingine. Mwalimu, huyu nani kanisukumiza? Umsikilize na umpe jibu.
Yaani mtoto siku zote anapata faraja pale ambapo unamjibu. Sasa unakuta kuna mtu mwingine akija mara kwanza, mwalimu na haya pole. Akija wa pili, hebu tokeni hapa, mmezidi makelele, mmezidi. Sio wa kwake. Kwa Mungu narudi. Mungu tuko watoto wengi sana mbele zake. Kila mtoto anapeleka hoja yake, hajawahi kuchoka kutusikiliza. Sawa na yule mwalimu aliyebobea katika saikolojia ya mtoto. Anamsikiliza kila mtoto kwa namna yake, anamjibu kila mtoto kwa namna yake, na kila mtoto anatoka pale amefarijika. Hakuna mtoto ambaye anaondoka pale amesononeka moyoni mwake. Kila mtoto amesikilizwa. Amenipiga, pole, hebu njoo tumuone. Amenisukumiza, jamani, kwani unamsukumiza mwenzio? Kanimwagia maji, jamani, hebu lete chupa yako, mjazie maji mengine. Kanichane daftari, lete gundi tuweke. Unaona, kila mmoja anatatuliwa matatizo yake kadiri ya uhitaji wake. Wana wa Mungu, tusichoke. Usichoke kwenda kusema na baba yako. Baba yupo kukusikiliza. Hakerwi na kelele zako. Hachoki kusikiliza makelele yako. Wewe utaona ni makelele, lakini kwake yeye ni furaha. Kelele za mtoto ni furaha ya mzazi. Piga unavyopiga, utasikia jamani, nyumba imetulia, hamna watoto humu ndani, kwa sababu zile kelele zinamfurahisha mzazi. Hivyo tusichoke kwenda kusema na baba yetu. Peleka haja yako bila kujali kilo za hoja unaoipeleka. Usiweke class ya hoja unayoipeleka mbele za Mungu, ya kwamba hii inastahili kwenda kwa Mungu, hii nitatatua mwenyewe, hii ataitatua fulani, hii naiweza mwenyewe. Ukishaweka tu hivyo, ina maana Mungu umempa nafasi nyingine huko nyuma. Mpe Mungu nafasi ya kwanza kwa kila jambo, hata kama ni dogo. Utauona mkono wake. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Amen. Basi kwa kufikia hapo, naomba tusimame. Tutakwenda kumwambia Bwana. Nataka kumwambia Bwana. Mwambie Bwana, ninahitaji wewe ukawe nafasi ya kwanza katika maisha yangu. Kila mmoja akamwambie Mungu, akamwambie Bwana, nipe neema ya kuiona thamani yako katika maisha yangu. Nipe neema ya kukufanya wewe kuwa namba moja katika maisha yangu. Na hata kama nilikuweka nafasi nyingine, Mungu naomba unirehemu. Sasa ninakurudisha nafasi ya kwanza. Tangu hivi leo na kuendelea, wewe utakuwa nafasi ya kwanza katika kila jambo kwenye maisha yangu. Hebu tuende mbele za Bwana sasa. Kila mmoja anaenda mbele za Bwana, katamke. Mwambie Bwana, nirehemu pale ambapo nimeenenda kinyume na makusudi yako, pale ambapo nimekufanya wewe kuwa namba nyingine, nikaacha kukupa nafasi ya kwanza. Leo hii Bwana ninahitaji msaada wako, nikakufanye kuwa wa kwanza kwenye maisha yangu. Tangu leo nitakutumainia wewe. Nenda kamwambie Bwana, tangu leo nitakufanya wewe kuwa msaada wangu wa karibu. Ninaacha kuwatumainia wanadamu, ninaacha kutumainia akili zangu. Hebu tuende mbele za Bwana sasa. Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninakutukuza na naliadhimisha jina lako Jehova. Wewe uliye Mungu mkuu, wewe unayetenda kwa jinsi ya ajabu. Ninakushukuru Bwana kwa maana wana wako wa kike na wa kiume tuko mbele zako sasa. Wana wako tuko mbele zako Bwana, tunasema nawe Bwana. Tunajihudhurisha mbele zako Jehova. Gusa maisha yetu kwa upya Bwana. Turehemu pale ambapo Bwana tumeenenda kinyume na mapenzi yako kwa kuzitumainia akili zetu. Pale ambapo tumeenenda kinyume na mapenzi yako Bwana kwa kutokuitii sheria yako Bwana. Tuhurumie Bwana, sisi ni watoto wako Bwana. Tuko tayari kujifunza kutoka kwako. Tuko tayari kusikia kutoka kwako Jehova. Tunakusihi Bwana wa majeshi, tupe neema ya kuiona thamani yako. Tupe neema ya kuona mkono wako ulio hodari. Tuwezeshe Bwana tukakuone wewe Bwana katika ukuu wako. Tuwezeshe Bwana tukakuone wewe katika ukuu wako. Tukauone mkono wako ulio hodari Bwana. Tukakutumainie wewe Jehova. Wewe Bwana ni Mungu mkuu sana kwenye maisha yetu. Tunakushukuru Jehova. Tunasema asante kwa maana wewe ni baba yetu. Asante Bwana kwa maana wewe ni tumaini letu. Asante Bwana kwa maana wewe ni kimbilio letu. Tangu sasa wewe ndiwe msaada wetu wa karibu. Tumekataa kuwatumainia wanadamu. Tumekataa kuzitumainia njia zetu Bwana. Wewe ndiwe utakayekuwa majibu yetu. Wewe ndio utakayekuwa utoshelevu wetu Bwana. Wewe ndio utakuwa ngao na kigao. Wewe ndio utakuwa kimbilio Bwana. Tumekufanya wewe kuwa namba moja kwenye maisha yetu Jehova. Hatuna msaada mwingine zaidi yako Bwana. Tunakutumainia wewe Jehova. Tunakutumainia wewe Bwana. Katika jina la mwana wa pekee Yesu Kristo. Ninakushukuru na kutukuza Bwana.
Ninasema asante kwa matendo makuu ambayo unayatenda katika maisha yetu. Wewe ni kimbilio letu, wewe ni msaada wetu, wewe ni ngao na kigao. Tunakutumaini wewe Bwana unayestahili, tunakutumaini wewe Bwana unayetuwezesha, katika jina la mwanao pekee Yesu Kristo ninakushukuru na kutukuza. Tumeomba haya na kuamini, amen. Asante Roho Mtakatifu, mshangilie Bwana. Asante Roho Mtakatifu, tunakutukuza Bwana. Makofi yetu Bwana yanaambatana na maneno ya mioyo yetu. Tunaliadhimisha jina lako Bwana, kwa maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tumeomba haya na kuamini.